Co.tz. Sasa tunaambiwa katika hali isiyokuwa ya kawaida, raia mmoja mwenye asili ya China amekutwa akikausha viungo nyeti vya ng'ombe dume na baadaye kuhifadhi kwenye magunia, hali iliyosababisha harufu kali katika eneo la Tabata Bima jijini Dar es Salaam. Hamis Suleiman ana undani wa taarifa hiyo.
Kubainika kwa kiwanda hicho bubu cha kukaushia viungo hivyo vya ng'ombe dume kumetokana na malalamiko ya wananchi wa eneo hilo, hususan wamiliki wa shule ya awali ya Selous ambayo inapakana na kiwanda hicho. Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya walimu katika shule hiyo wamesema wamekuwa wakisumbuliwa na harufu kali inayotoka katika eneo hilo ambayo imekuwa ikisababisha kukohoa mara kwa mara, maumivu ya kichwa hasa kwa watoto katika eneo hilo. Wamesema kwa kipindi kirefu shughuli za kukausha viungo hivyo zimekuwa zikifanyika huku baadhi ya maafisa wakifika eneo hilo na kuondoka bila kuchukua hatua zozote dhidi ya kiwanda hicho bubu kilichopo makazi ya watu.
Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali liangalie mtazamo huu. Sio mara moja watu wamekuja hapa, wanakuja ili swala linaisha, sisi tunadhani wanaelekezana linaisha. Mimi nahisi kwenye rushwa tena Tanzania rushwa hii, rushwa inatuharibu mno na inatunyanyasa sana. Kwa vitu kama hivyo. Hii ni mara ya tatu hawa watu wanakuja, na walivyokuja leo ndo tunaona wamelikazia sana, lakini wale wanaokuja wanamalizana ndani, wanawabeba Wachina wanaondoka.
Kinachotuathiri sisi hapa ni harufu. Hii harufu kwa sababu hapo tuko na watoto, alafu hao watoto ni wadogo. Kwa hiyo harufu hawa watoto wanaweza kuathirika hata kwa kupata magonjwa. Alafu isitoshe hichi kiwanda kimekuja hapa kimetukuta sisi tukiwa tunaendelea na hizi shughuli. Kwa hiyo hizi harufu kiukweli ni kwamba zinatuathiri.
Kwa sababu wakati mwingine harufu inakuwa ni nyingi, inakuwa ni ya kutisha, lakini pale mvua inapokuwa inanyesha inakuwa ni harufu inakuwa ni kubwa sana. Tunahamisha shule, tunapeleka sehemu ambako ni husika.
Baadhi ya watu wanaoleta bidhaa hizo na kuziuza kwa mchina huyo wamesema hawaelewi kinachoendelea, hususan matumizi ya nyeti hizo, ingawa viungo hivyo vya ng'ombe wa kiume huanikwa na kukauka na baadaye kuhifadhiwa na kuondoshwa kwa magari katika eneo hilo. Mfanyakazi wa Kichina ambaye alikutwa katika eneo hilo hakutaka kuzungumza na Channel 10 na kudai kuwa bosi wake ambaye yuko eneo la Kariakoo ndiye msemaji. Afisa mtendaji wa eneo la Tabata Bima jijini Dar es Salaam, Eligius Mulokozi, amesema hana taarifa kuhusu shughuli zinazoendelea katika eneo hilo na kuahidi kulishughulikia.
Kwa kweli ndugu mwandishi, hii habari ndo nimeipata kutoka kwenu na tulikuwa tujaripotiwa hiyo habari pengine na wananchi, lakini kwa kuwa tumeipata, wacha tuifanyie kazi kufuatilia uhalali na utaratibu ambao wanaufanya hapo, ili tuone namna ya kuwashughulikia.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.